Uhali gani mtazamaji wa Barmedas TV, karibu katika matukio. Mimi ni Rehema Evans. Pombe aina ya viroba zilizopigwa marufuku nchini zenye thamani ya shilingi milioni 230,345,000 zimekamatwa wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, ikiwa ni utekelezaji wa agizo lililotolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa la kufanya msako wa pombe hizo. Zoezi la kukamata pombe hizo limefanyika chini ya usimamizi wa kaimu mkuu wa wilaya Nyamagana na mkuu wa wilaya Ilemela Leonard Masale, akiongozana na mkaguzi kutoka mamlaka ya chakula na dawa TFDA kanda ya Ziwa, mkurugenzi wa jiji la Mwanza, afisa afya na mazingira wa jiji la Mwanza pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Akitoa taarifa fupi ya pombe walizofanikiwa kuzikamata, mkaguzi kutoka mamlaka ya chakula na dawa TFDA kanda ya Ziwa Deus Mlenga ametaja aina ya pombe zilizokamatwa ndani ya ghala la Elizabeth lililopo maeneo ya Nyakato wilayani Nyamagana, mali ya Tema Enterprises, kuwa ni valu katoni 333 zenye thamani ya shilingi milioni 32,298,000, konyagi katoni 1516 zenye thamani ya shilingi milioni 118,612,000 pamoja na zanzi katoni 49 zenye thamani ya shilingi milioni 6,615,000.
Pombe ambazo zimefungashwa kwenye viroba. Kwa hiyo hapa tumefika kwenye ghala la Elizabeth ambalo lipo maeneo ya Nyakato na tumekuta kuna shehena ya pombe hizi kali ambazo zimefungashwa kwenye viroba, na pombe hizi tulizozikuta zipo aina tatu. Kuna aina moja ni varu ambazo tumekuta zipo kiasi cha katoni 333 zenye thamani ya milioni 32. Lakini pia tumekuta kuna pombe nyingine ambazo ni viroba vinavyotengenezwa na kiwanda cha Konyagi ambazo zipo katoni 1516. Na aina nyingine tuliyokuta, tumekuta aina ya zanzi ambazo zimefungashwa pia kwenye mifuko hii ya plastiki ambayo kwa sasa hivi imepigwa marufuku, zipo aina 49.
Bwana Mlenga ameongeza kuwa katika zoezi hilo pia wamefanikiwa kukamata gari iliyokuwa imetoka jijini Dar es Salaam ikiwa na mzigo wa viroba aina ya Pama katoni 60 zenye thamani ya shilingi milioni 2,820,000, ambapo amewataka wafanyabiashara wenye bidhaa hizo kutii agizo la serikali kwa kutoa taarifa kwa mamlaka husika ili bidhaa hizo ziweze kutambuliwa na waelekezwe utaratibu unaotakiwa kufuatwa.
Lakini pia muda huo huo tukiwa kwenye ukaguzi, kuna gari ambayo ilikuwa imetokea Dar es Salaam imeleta mzigo mwingine wa pombe, na humo ndani katika ukaguzi wa hilo gari tukakuta pia wameleta na pombe kali ambazo zimefungashwa kwenye mifuko ya plastiki. Hizo tumekuta kuna katoni 60. Na hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba bado watu wanaendelea kufanya usafirishaji wa hizi bidhaa ambazo tayari zimeshakatazwa zisiwepo katika soko.
Kwa upande wake, meneja wa Tema Enterprises wamiliki wa bidhaa hizo Bonventure Mlelwa ametoa wito kwa serikali kuangalia kwa kuwatafutia njia mbadala kutokana na muda uliotolewa kutotosha kwa wao kuuza bidhaa walizokuwa nazo.
Mimi maneno haya nimeyasikia ni kama mwezi wa pili, wiki mbili kabla ya kufika mwezi wa tatu. Wakati huo nilikuwa na shehena kubwa ya mzigo. Sasa mzigo kuuza ndani ya wiki mbili ilikuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo siku ya kufika mwisho wa mauzo ikafika wakati nina shehena kubwa. Sasa nilikuwa napendekeza au nilikuwa naiomba serikali ingetutazama kwa sababu mzigo una thamani. Tulikuwa tunaomba kwamba labda tuuze ili kufidia hasara tutakayopata, ama kama inawezekana, kwa sababu baadhi ya nchi bado wanatumia pombe hizi, nchi ambazo ni jirani kama Sudani, Kongo, Kenya, itupe kibali cha kupeleka hata tukauze huko, ama kama inawezekana, kwa sababu kifungashio inaonekana ndio tatizo, lakini pombe iliyoko ndani sio tatizo. Waturuhusu turudishe kiwandani, Waripaki, wakisha ripaki tuuze katika kifungashio ambacho serikali imependekeza. Ndio hayo ndio nilikuwa maoni yangu.
Afisa afya na mazingira wa halmashauri ya jiji la Mwanza Emmanuel Kitambo amewatoa wasiwasi wafanyabiashara wa bidhaa hizo kuwa zoezi hilo ni la kirafiki na kuwataka kujitokeza ili waweze kupewa elimu juu ya hatua wanazopaswa kuchukua ili kuepukana na hasara wanayoweza kuipata kwa kukaidi agizo hilo.
Mimi ni waombe wafanyabiashara, hakuna sababu ya kuogopa wala sababu ya kujificha, kwa sababu zoezi hili ni zoezi ambalo ni zoezi la kirafiki kabisa, friendly. Wajitokeze, watupe ushirikiano ili mwisho wa siku na sisi tupate nafasi ya kuweza kuwapa elimu kwa bidhaa walizonazo na ni hatua zipi ambazo wanapaswa kuzichukua ili pengine wasiweje wakapata hasara zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Ilemela na kaimu mkuu wa wilaya ya Nyamagana Leonard Masale ameelezea namna mkoa ulivyojipanga kuendesha zoezi hilo, ambapo amesema mbali na zoezi hilo pia mkoa umejipanga kuendeleza vita dhidi ya uvuvi haramu, hususani matumizi ya sumu kutokana na athari zake kwa walaji.
Kwa hiyo ndugu zangu, tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba viroba hivi tunavigundua popote vinapopatikana. Na hii ni mojawapo ya kazi ambayo tumeifanya kwa jana tu. Hii ni kazi ya jana tu, na leo tunaendelea, tunaenda tena maeneo mengine mpaka Jumatatu. Hatukuwa tunatangaza mwanzoni, lakini sasa tumeona tutangaze ili watu waelewe kwamba na sisi tunafanya hii kazi. Yako masuala mengine pia tunashughulika nayo, uvuvi haramu. Lakini tatizo la uvuvi haramu, watu wanazungumzia tu nyavu, hawazungumzii uvuvi wa sumu. Uvuvi wa sumu, kuna sumu inamwaga kwenye maji, wale samaki wanaelea, wakishaelea unakuta wameshakufa, wanaletwa sokoni. Sasa macho, kuna dalili zinaonekana kwenye macho kwamba amevuliwa kwa sumu. Kuna zile matamvua unakuta kama doti doti za damu, zile scales mnaita nini? Magamba yake hata kwa mkono unaweza kutoa. Sasa hili ni hatari zaidi kwa sababu akishafikia hatua ile ukaja ukafika nyumbani ukamla, ile sumu inaingia mwilini. Sasa ile sumu inakuja kuchachamsha au kuchangamsha seli zilizoko mwilini zile za kensa. Kwa hiyo unaanza kukuta watu wanapata kensa mara kwa mara na inaenda mpaka maeneo ya via vya uzazi. Kwa hiyo hapo inaweza kuleta matatizo, unazaa watoto ambao hawako vizuri.
Rehema Evans, Barmedas TV.